Karibu. Leo tunayo mada nzuri inayohusu kwamba je, ni ishara gani tano ambazo ukiziona kwa mpenzi wako unajua kwamba huyu yupo na mimi tu kwa ajili ya kunichezea, ila hanitaki na hana malengo na mimi kabisa. Inawezekana mpo kwenye mahusiano, lakini mahusiano yale mlioingia unakuwa hauelewi kabisa. Kuna vitu, kuna ishara fulani anazifanya mwenzi wako na unakuwa unashindwa kuelewa, hivi kweli huyu mchumba wangu ananipenda kweli? Kwa hiyo inakuwa inaleta sintofahamu kwenye maisha yako, unashindwa kuelewa kabisa. Sasa leo tunaenda kuangalia, je, ni ishara gani tano ambazo ukiziona ujue huyu mchumba uliye naye hayupo na wewe kwa ajili ya kutengeneza familia, kuishi naye au kutimiza lengo fulani, bali anakuchezea tu na baada ya muda atakuacha na ataendelea na maisha yake. Kwa majina naitwa Johaness John, kamoja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment, na ili kila chochote kitakachokuwa inaendelea ndani ya channel uwe ni wa kwanza kabisa kupata notification. Twende moja kwa moja kwenye video. Je, ni ishara gani hizo tano ambazo ukiziona unasema mpenzi wangu huyu basi yupo na mimi kwa ajili tu ya kunichezea, kupata tendo la ndoa na kuishi maisha yake baadaye? Ishara ya kwanza kwamba unashangaa ni muda mwingi unapoteza mkiwa kitandani. Ishu ya kuanza kujadiliana masuala ya maendeleo yanakuwa yanapewa kipaumbele kidogo sana. Inawezekana ni mchumba wako umeenda kwake, au inawezekana yeye amekuja kwako, kwa hiyo mmekaa kwa muda na au anakuitaga sehemu yake nyumbani kwake, unaenda kule. Sasa yeye muda mwingi mnakaa, yeye ishu kubwa sana, mnabaki kitandani, mnafanya mambo yenu, ni kuchezeana, kuchezeana, kuchezeana. Hakuna hata siku useme sasa leo tungetoka tuende sehemu fulani, au akuelekeza tungefanya jambo fulani la kuboresha haya maisha yetu. Kwa hiyo jua huyo yupo na wewe tu kwa ajili ya kukuchezea, na huenda baada ya muda atakuacha. Lakini ishara ya pili kabisa ambayo nakushauri ifuatilie, ijue ili iweze kukusaidia ni kwamba mpenzi wako anavutiwa na wewe tu kipindi cha tendo la ndoa. Lakini mkishamaliza tendo la ndoa unakuta ule mvuto kama mwanamke au kama mwanaume unaondoka kabisa. Anakuwa hana maslahi na wewe, anakuwa anaona kwamba shit. Kwa hiyo mnashangaa mlikuwa kwenye tendo, mnafurahi, mnacheka, lakini mnapotoka aidha mnaenda sehemu unashangaa jamaa kanuna au mwanamke kanuna. Kwa hiyo jua hapo issue haimko kwa ajili ya kutengeneza mahusiano ambayo yatadumu, bali mpo mnachezeana tu, na baada ya muda kila mmoja atashika njia yake. Lakini ishara ya tatu ambayo inaonyesha kweli mpenzi wako yupo tu kwa ajili ya kuchezea tu, wala hayupo kwa ajili ya kuoa. Mnashangaa mnakosa muunganiko wa kihisia. Kila mmoja anakuwa na hisia zake. Mara huyu anawaza na mambo yake, ana feelings zake, na huyu yuko, lakini japo nyote mnaishi wote, lakini kila mmoja anakuwa na matamanio yake kuhusiana na hisia zake. Ila mnakuja tu kushiriki tendo tu kwamba tunashiriki tendo, lakini unakuta kila mmoja ana mawazo yake, ana feelings zake, ana hisia zake. Kwa hiyo hicho kitu jue, mpenzi wako huyu hakika anakuchezea tu, na baada ya muda atakimbia, atakuacha. Lakini jambo la nne ambalo linaonyesha kwamba huyu mpenzi uliyempata sasa, huyu anakuchezea tu, na baada ya muda yawezekana aondoke akuache unalia, ni kwamba unashangaa muda mwingi haridhiki au muda mwingi hakuridhishi kama mpenzi. Inawezekana wewe ni mwanamke, una mwanaume, lakini mwanaume akiingia kwenye tendo, yeye ni kufanya mambo yake, akishamaliza kisha anakuacha, hata kama hujaridhika, yeye haangalii hicho kitu, imadi yeye anahisi kwamba satisfaction amepata, amefanya tendo, ameridhika, basi kuisha maneno. Kwa maisha yanakuwa ni vile kwamba inawezekana wewe mwenzi mmoja unaachwa kabisa bila kuridhika, na mwenzi wako yeye anaridhika na anafurahia maisha. Jua sasa hapo umeletwa kwa ajili ya kutumiwa tu, na baada ya muda akikuchoka huenda akukimbie au akufukuze. Lakini jambo la tano na la mwisho lazima ulielewe kwamba yawezekana mwenzi wako uliyempata yupo kwa ajili ya kuchezea tu, hata sio kwa ajili ya kuoa. Lazima kuna kitu cha pekee ambacho huwa anapenda sana, ni tendo la ndoa. Yaani kitu ambacho anakipa kipaumbele zaidi ya vitu vyovyote. Malengo haya Kipaumbele chochote kinachohusu mafanikio, maendeleo, kujituma, kufanya kazi, halengi hicho kitu. Yeye anachokupendea tu ni wakati wa tendo, anachokitaka ni tendo kutoka kwake, ila sio kwa ajili ya kupeana michongo, kupeana madili na kufanya mbinu za kuboresha maisha yako. Ningependa ujifanyie tathmini kwenye mahusiano hayo ulionayo, au ni rafiki. Je, mahusiano haya kwako wewe yanakuwa kwamba yule mwenzi wako anakupenda kwa dhati au anataka akuchezee, akutumie, akupotezee muda, baada ya muda fulani akukimbie? Fanya tathmini juu ya hilo, njoo na jibu ambalo litalinda ndoto zako. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johaness John. Na kama huja subscribe, subscribe, like na share na comment. Hakika maisha yako yatazidi kuwa ya mafanikio makubwa na Mungu akubariki sana.